Miaka 6 baadaye, kwake mhubiri Gilbert Deya, hii ni minyororo iliyomwondokea.
Be construed in the narrow context of the information.
Minyororo ya kesi ya madai ya wizi wa watoto iliyomwandama na kumkosesha amani. Na sasa akiachiliwa huru, wafuasi wake wamejawa na furaha wakishabikia uhuru wa mhubiri wao uliokuwa umefinywa na madai hayo. Na kueleza furaha yao ilikuwa ni nyimbo hizi za sifa.
It has been so sad that I've been labeled as a child stealer. Some people say I'm a child trafficker.
Hii ni baada ya mahakama jijini Nairobi kumuondolea mashtaka matano yaliyokuwa yanamkabili kuhusiana na wizi wa watoto.
The subject children who were recovered was co-joined.
Kulingana na hakimu Robinson Ondieki, upande wa mashtaka haukuwa na ushahidi wa kutosha.
The prosecution has not proved their case in all the counts beyond reasonable doubt, and I acquit the accused person in all the counts under section 215 of the CPC and set him free unless otherwise held back.
Mhubiri Gilbert Deya alirejeshwa nchini kutoka Uingereza tarehe 4 Agosti mwaka 2017 ili kushtakiwa kuhusiana na wizi wa watoto.
And the trial, of course, has taken some time, about 5-6 years. But prior to that, this matter actually started in 2004. And until today, it's been hanging around for almost 20 years.
Those who have been thinking I'm a thief, I'm a criminal, please today clear your mind that I am not a criminal person.
Deya na mkewe Mary Anyango walituhumiwa kuhusika na wizi wa watoto waliokuwa na umri wa chini ya miaka 14 kati ya mwaka 2002 na 2004 na kuwaweka katika nyumba moja eneo la Mountain View, Nairobi.
To be released to the depositor and
Deya anadaiwa kuwaiba watoto hao watano na kuwauza kwa waumini wa kanisa lake waliodaiwa kuwa na matatizo ya kushika ujauzito na pia kubadilisha majina ya watoto hao. Milia Kisenya, Runinga ya K24.